Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kufika kwangu na kutaka maoni yangu kuhusiana na mchakato wa uchaguzi
Ndio. Ndio.
ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo uliofanyika hivi karibuni kuchagua viongozi wa ngazi ya kitaifa katika chama hicho. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwamba uchaguzi wao umekwenda vizuri na ninaona umejibu hisia za wengi kutaka kupata uongozi mpya ambao ni mbadala wa uongozi uliokuwepo kwa miaka mingi ya nyuma, miaka 21 chini ya Mheshimiwa Mbowe. Tulisikia wakati wa mchakato, wakati wa kampeni, sauti nyingi kutoka sio tu kwa wanachama wa Chadema kutoka ngazi za chini kwenye misingi, kata na nini, lakini na kwa Watanzania wengi wasiokuwa wanachama wa Chadema, na inawezekana pia hata miongoni mwa wana CCM kwamba walikuwa wakiwaambia wajumbe wa mkutano mkuu wakawaletee Tundu Antipas Mughwai Lissu awe ndiye mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Kwa nini unafikiri huenda kulikuwa hicho?
Kwa sababu sikuthibitisha moja kwa moja kwamba huyu ni mwanachama wa CCM.
Yaani ninachotaka kujua ni unadhani kwa nini pengine kutakuwa na baadhi ya wana ambao sio wana Chadema watakuwa walikuwa wanamtaka Lissu, ila ni vile hawatoki hadharani kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema mkatuchagulie Lissu ama mkawachague Lissu awe kiongozi wenu. Unahisi kwa nini pengine kunaweza kuwa kulikuwa mazingira haya?
Kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu Lissu, pengine ndivyo na hawa pia walimfahamu kwamba ni mtu mkweli, jasiri, asiyemuoga kusema kile anachokiamini na ambacho kwangu mimi ni cha kweli, kwamba anasema ni kama mtetezi wa watu ambao wanaona hawatendewi haki katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa wanapomuona mtu kama huyu, nakumbuka alikuwa mgombea urais wa Chadema mwaka 2020. Kwa hiyo watu walimuona, na hata wanapomwangalia, mimi binafsi sijasikia tuhuma dhidi yake, kwa mfano kuhusu masuala ya rushwa. Yeye ni mmoja aliyejitokeza kusema wazi na bila haya kusema kwamba ndani ya chama changu kuna hizi elements za rushwa.
Sawa. Mchungaji Dr. Kimondo, nakumbuka before uchaguzi, kabla ya uchaguzi nilikuja tukazungumza na wewe na ulitoa maoni yako kwa nafasi yako mchungaji, ukasema Chadema wanahitaji mtu atakayewaunganisha, tuone amsha amsha inakaa sawa sawa, alafu taifa likae kwenye uwajibikaji na vitu kama hivyo.
Sawa.
Ulizungumza na kutoa maoni yako, Chadema inahitaji kiongozi gani? Kiu hii kama ni ya watu nje na wewe, kama kuna mtu baki mmoja, kiu hii imejibiwa ama itajibiwa kwa kuchaguliwa kwa Tundu Lissu?
Katika masuala ya uchaguzi ni process. Walikuwa katika hatua ya kujieleza kila mgombea kwamba atakapopata nafasi hiyo kuchaguliwa kuwa kiongozi atafanya nini. Kwa hiyo ile ilikuwa hatua ya kwanza ya kueleza nitafanya nini. Sasa hatua inayofuata ni huyu aliyechaguliwa kuyaweka katika vitendo yale ambayo alikuwa ameyasema na ambayo sasa kwa imani yangu ndiyo yaliyowafanya wapiga kura wamchague, kwa sababu wanatamani yale yaliyoyasema yatekelezwe. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuchaguliwa, kazi atakayokuwa nayo ni kuyaweka kwa vitendo yale aliyoyasema, ambayo miongoni mwao kwa Chadema yenyewe ni kuleta mabadiliko ndani ya chama, kuleta ukomo wa ubunge wa viti maalum, kubadilisha baadhi ya vifungu vya katiba ya Chadema, kusiwe na mtu ambaye akichaguliwa na kuwa ni yeye moja kwa moja kwa miaka yote mpaka atakapopenda yeye au mpaka Mungu atakapomuita. Kwa hiyo haya nadhani yaliwavutia watu wa Chadema. Lakini jambo lingine, Lissu alikuwa akizungumzia kuhusu kutokuwepo kwa nidhamu juu ya usimamizi wa matumizi ya fedha ndani ya chama. Wanamwangalia mtu mmoja kama ndiye mfadhili, lakini alikuwa anasema Chadema ni chama cha watu na hawa watu wanazo hera na wana michango. Hera inayopatikana jasho la wanachama wote lisiishie kwenye ngazi fulani tu ya uongozi. Hizo fedha hata kama ni kidogo zishuke mpaka chini, ili kila mwanachama aone kwamba kuna matunda anayoyafaidi kutokana na mapato ya chama.
Kwa wananchi? Hayo ni kwa wanachama.
Kwa wananchi, Lissu anazungumzia kuleta mabadiliko katika nchi na kwamba wanataka katiba ya nchi ibadilishwe ili izingatie kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki ambao itawezekana kuwepo kama tume huru ya uchaguzi itakuwepo.
Sawa, kwa hiyo kwa kiwango gani unafikiri pengine hii kiu ya wananchi na wanachama itatibiwa ama itajibiwa kwa upatikanaji wa Lissu na timu yake ambayo imepatikana pia kwenye mabaraza?
Mimi naamini sasa hivi ni mapema mno kusema Lissu atafanyeje, lakini tulikuwa na imani naye kwamba yale aliyoyasema atayafanya. Na kitu kizuri ni kwamba Lissu hana makando kando. Mimi binafsi sijawahi kumuona kwamba kila alichokisema ni cha uongo. Kwa sasa tumpe nafasi, tuje tumhukumu kulingana na yale tutakayokuwa tumeshuhudia kwamba ameshindwa kuyafanya. Akishindwa tutamhukumu, akifanikiwa tutakuwa tumeyaona na tutasema kwamba hili ametekeleza kama alivyokuwa amesema.
Sawa, kwenye mazungumzo yetu mafupi, Lissu ndiye amekuwa huko nje wanasema, wanatumia lugha ya kunangwa, wakimnanga kwamba mropokaji, hana busara, atatawanya chama na vitu kama hivyo.
Wakisema mropokaji,
Tayari ndiye ameshindwa, ameshinda, ndo ametangazwa kuwa mshindi kwenye uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Unataka kutuambia nini kwenye mazingira hayo?
ningekuuliza wewe mwandishi wa habari, niambie kitu alichoropoka Lissu ni kitu gani? Kwa sababu Lissu amesema kuna rushwa. Unakubali rushwa ipo au haipo?
Mimi sijajua, lakini labda wewe ndio tuambie sasa kwamba kwa nini wanafikiri Lissu ni mropokaji.
Kila mtu katika nchi hii analia rushwa. Hata serikali inalia rushwa ipo, ingawa hatuoni viongozi wa serikali wakichukua hatua dhidi ya wala rushwa. Sasa Lissu amejitokeza anasema rushwa ipo. Ningetegemea waseme, badala kusema naropoka, waseme tuchunguze, tuthibitishe kama nacho kisema Lissu ni kweli au si kweli. Lakini dalili zipo. Huyu aliyekuwa mgombea wa makamu wa mwenyekiti chama taifa Wenje anakiri alimpeleka mtu kwa Lissu, ingawa maelezo anayoyatoa mimi siwezi kuyathibitisha, lakini amekubali kwamba aliwahi kumpeleka mtu kwa Lissu, ambaye Lissu anasema lengo la yule mtu lilikuwa ni kumpa pesa, kumnyamazisha. Kwa hiyo badala ya kusema Lissu anaropoka, tungesema tufanye uchunguzi haya aliyosema Lissu. Maana Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Tungechunguza. Na Lissu pia inasemekana aliitwa kutokana na hizo tuhuma kwenye vikao ndani ya chama. Anasema walizungumza na akamtaka Wenje awaambie viongozi wake wa produce video iliyokuwa recorded ya mazungumzo hayo bila kuedit. Hatujakiona.